Endelea kuona uweza na uwepo wako mahali hapa. Endelea kuona ushindi na majibu sahihi mahali hapa. Endelea kukutukuza mno Mungu mwaminifu na wa kweli, ambavyo tunaendelea kunyenyekea mbele za uso wako, na wewe kuwa pamoja nasi kama ambavyo unaendelea kutufundisha, kutuelekeza namna ya kuachana na mambo ambayo hayastahili mbele zako juu ya maisha yetu, na kuendelea kuona ni namna gani ambavyo Petro aliendelea kuzungumza na yeye. Nasi tunashuka magotini pako tukikunyenyekea ya kwamba tusiige maisha ya Petro, bali tuige uwezo wako Bwana, ambavyo Bwana unatamani sisi tuwe katika maisha yetu ya kiroho, katika maisha yetu ya kimwili, katika maisha ya kazi za mikono yetu, na hata katika familia zetu na uzao wetu. Tunatamani kukuona wewe Bwana. Ninakutukuza kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, ambavyo Bwana umekuwa pamoja na sisi kuiombea. Nasi ni wa Tanzania, tunafurahia na ninafurahia kuzaliwa Tanzania, maana uko mahali hapa na uko ndani ya nchi yetu. Ninakutukuza mno. Asante kwa neno lako tamu ambalo Mungu ulikuwa pamoja nasi kwa kipindi cha kwanza, na hata wakati huu ni muda mzuri. Neno lako linatuijia kwa wakati mwingine, linatuijia kwa muda mzuri, linatuijia tena likituelekeza na kutufundisha ambayo yanatupasa sisi kuyapokea na tuendelee kuyaishi. Simama kwa ajili ya mjoli wako na mtumishi wako sasa anapoendelea kusimama kwa kipindi cha pili. Roho Mtakatifu endelee kuwa pamoja na yeye. Roho Mtakatifu endelee kujidhihirisha ndani yake, nasi utufungue ubongo wetu, akili zetu, maisha yetu, tuweze kupokea ambacho shehena ambayo imejaa ndani ya mjoli wako na mtumishi wako, tuweze kuipokea, tuifanyie kazi, na wingu lako tulione, na uwepo wako tuone, na nguvu zako tuzione Kristo. Nasi tupo tayari kupokea. Karibu Kristo tuhudumie. Karibu Roho Mtakatifu tuhudumie. Karibu Mungu wa mbingu na nchi tuhudumie. Maana uko hapa. Maana uko hapa. Maana uko hapa. Nami naamini, nami naamini, nasi tunaamini Kristo. Tunapokea, tutapokea na tunaendelea kupokea. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Baada ya kuona kipengele hicho cha tatu kinachozungumzia habari ya kuondoa vizuizi vya kiroho, nami ninaenda tutafakari pia kuona kipengele cha nne ambacho kinazungumzia habari ya kuishi kwa kusudi kuu, kwa maana ya umisheni, utume, kuishi kwa kusudi kuu, kuishi kwa umisheni, kuishi kwa utume. Bwana asifiwe. Inapozungumzia habari ya maisha ya utume, huwa sio ghafla, huwa haitokei tu bahati mbaya unashtukia upo. Hapana, kuna mahali mtu anatoka na kuna mahali mtu anaingia, anaingizwa kwenye kuishi kwenye hili kusudi. Nakumbuka mimi baada ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, namna ambavyo Bwana alianza kuwekeza katika maisha yangu na kunifanya niwe sehemu ya watu wanaopaswa kuishi katika kusudi.
Kuu la Mungu, katika kusudi la kuwaambia watu wengine habari za neno, katika kusudi la utume. Bwana asifiwe. Safari ni ndefu, huwa sio fupi, watakatifu. Na ndio maana kuna sababu ya kukumbuka wapi umetoka. Wakati ninaondoka ninaenda chuoni, nimeamua naanza maisha ya kwenda kusoma. Moyoni nina ajenda ya kumtumikia Mungu. Lakini huo muda nimemwamini Yesu, familia yetu. Mimi ndo ninaonekana wa kwanza katika tendo la swala la kumwamini Yesu katika maisha ya Uprotestanti. Nakumbuka kitu kimoja, niliripoti Katungulu shuleni nikiwa nimeshamaliza kufanya interview na vitu vingine, nikafaulu na nini. Sasa ninaenda kuripoti sasa chuoni, na tumeambiwa unapokuja shuleni uje na godoro la kulalia. Sasa natoa wapi godoro la kulalia? Na mimi nilikuwa nalala Kiswahili tu. Nikapata muujiza Bwana. Nikapata muujiza Bwana. Akatokea mtu mmoja akaninunulia godoro la kafifi. Mesha, unajua kafifi? Mesha, unaijua kafifi? Hujui kafifi. Sema sijui kafifi. Kafifi ni godoro tulipokuwa tukichambua pamba, yale tuliyoyachambua yasiyofaa yaliwekwa pembeni na badala yake yalitengenezwa magodoro. Mtu mmoja akaninunulia hilo godoro la nini? La kafifi. Nikabeba kwenda nalo wapi? Chuoni. Mimi peke yangu chuo kizima Katunguru ndo niliyeingia na godoro la kafifi. Peke yangu. Ni kama nakuchekesha. Peke yangu. Wengine wote walikuja na magodoro ya mnyama. Mimi peke yangu niliingia na godoro la kafifi peke yangu. Na nilipoonyeshwa kitanda changu mahali pa kulala, nikaenda nikaliweka godoro langu kwenye kile kitanda. Wote waliokuwepo chuoni waliotangulia walikuja kuliangalia godoro la kafifi. Wanaambizana, anakuja mmoja, unawaona wanakuja wanabonyeza, baadaye wanaenda yo karamu lilaki mwanae. Wengine wanakuja wanafika, sasa unasemaje rafiki, vipi, mzima, Bwana asifiwe, au jambo. Jamaa anajaribishia kulalapo kwenye godoro la kafifi peke yangu chuo kizima. Baada ya mwaka mmoja godoro langu la kafifi lilijaa kunguni. Unanielewa eh? Lilijaa kunguni. Godoro la kafifi zikawa zimeingia mpaka kwenye kafifi ndani, kunguni. Ninapotaka kwenda unasubiri kwanza wengine wanalala, wewe umechelewa kidogo. Ni kama una maombi au una vitu gani hivi unachelewa.
Alafu unasubiri watu wanalala, unaenda kwanza unaanza kuwashughulikia wale kunguni kwanza. Kwenye unawaua kwa kiwango kinachotakiwa ili wapunguze usumbufu. Ni hivi, unapoenda darasani unashtukia watakatifu anakushika anasema hivyo vipi? Kaa tu vizuri au usiwe na wasiwasi. Ni kama anakutengeneza mkosi, kumbe ameona kunguni. Alafu anaitoa kwa kukuheshimu, anaenda nayo, ameishikilia, anajua mahali anapoipeleka. Kafika mahali mwaka unaisha, godoro limejaa kunguni. Hayo ni maisha ya utume. Nimeamua. Ikafika mahali aibu ilinizidi na sina njia, sina namna ya kupata godoro jingine, sina. Na kama nitalitoa nitalalia nini? Na sina namna ya kuwamaliza wale kunguni kwa sababu wameingia mpaka ndani mle. Ninanyoosha nguo, nikajitahidi kuzinyoosha nguo ili ninapotoka kila siku asubuhi ni nguo ninayotaka kuvaa lazima niinyoshe, ili walau kama kuna kunguni kapotelea kwenye nani akutane na pasi, halafu walau nipunguze hiyo fedheha kutokutembea na nini na kunguni. Naweka na tai yangu, ning'iniza tai, kwa nafunga tai ndefu kabisa inakuja mpaka hapa. Mwinjilisti, mtumishi wa Bwana, pakwa mafuta, analala kwenye godoro la kafifi limejaa kunguni. Siku moja meingia mwaka wa pili, pale Katungulu kuna kamlima, pale Katungulu kuna kamlima, na kuna kasehemu ambako tulikuwa tukikutana baadhi ya watu tukiombea mambo ya ada na nini na mahitaji mbalimbali. Mimi nilitoka nyumbani katika mazingira hayakuwa mazuri wakati natoka nyumbani. Huo muda tulitoka katika mazingira ambayo hayakuwa mazuri, kwa sababu nilihama kutoka Romani kuja AIC. Baba hakuhitaji, hakufurahia hilo. Kwa hiyo wakati ninaondoka na kuja chuoni, aliniaga akaniambia, uende ukatafute baba yako na mama yako, na wala usifikiri kama kuna baba yako huko. Kwa hiyo huo muda nina miaka miwili niko chuoni, nilikuwa nina uwezo wa kusalimiana na baba. Baba mwangaruka na kusalimia mwa baba, amemaliza, hawezi kuuliza kitu kingine kinachofuata, na anaendelea na maisha mengine. Na hapa nina hii changamoto mwaka wa pili, na iangalia miaka minne ninatembea na hili godoro. Siku hiyo ikanipa shida. Jioni tumemaliza masomo ya saa 10, sikuteremka bwenini, nikashuka kwenye hako kaeneo ambako tulikuwa tunaenda kuomba kwenye kale kamlima. Nikaingia kwenye kale kamlima, nikakaa hayo majira ya saa 10, nimejiinamia, hata siombi, nimejiinamia tu mpaka saa 11 nimejiinamia tu. Ninakosa hata namna ya kujiuliza, kwa sababu unajaribu, hata wewe jaribu kuuliza maombi ya godoro la kafifu, unamwambiaje Mungu? Unamwambiaje? Awahamishe kunguni au hakuletee godoro? Ilipofika saa 12 moyo wangu ukajaa uchungu sana, moyo ukajaa uchungu sana. Nikasema sasa Hata kama ndo nimeamua kuwa mwinjilisti, ndo nalala kwenye godoro hili la kafifi na limejaa kunguni. Sasa naishije kwenye mazingira hii? Aibu naishi nayo mpaka nimalize chuo. Maana yake wamekuja na mwaka wa kwanza, ninahama, kulikuwa na bweni la mwaka wa kwanza la kufikia. Sasa ninahama kutoka kwenye hilo bweni la mwaka wa kwanza na godoro langu la kafifi, ninahamia kwenda kwenye godoro la mwaka wa pili, wa tatu na wa nne. Ninaenda na godoro la kafifi ambalo lina kunguni zimejaa. Sasa kwenye lile nililokuwa nahamia lina tuchumba tuwili, mnakaa watu wangapi? Wawili, kila mtu na kitanda kake. Sasa huyu mwenye kitanda kinachofuata ananielewa kwamba sio kila mtu kitanda chake, lakini atanielewa. Tulipopangwa kwamba nitakuwa na nani kwenye chumba kila ambacho ninaenda, jamaa akaniambia, sasa bwana, ujitahidi kunguni wako usihame nao. Sasa nashindwaje kuhama nao na wanaishi kwenye godoro? Nikawa na maumivu moyoni, nikahuzunika, nikashtukia machozi yananitoka. Ikafika saa 1, sikula chakula cha jioni siku hiyo. Ilikuwa na watu marafiki walinitunzia chakula, walinichukulia chakula wakanitunzia. Muda wa chakula ulipofika, lakini nawaza ni siku ya kuhama. Nahama kutoka mwaka wa kwanza kwenda mwaka wa pili, natakiwa nihamishe godoro. Lakini chumba ninachohamia, ninayekwenda kuishi naye kwenye chumba ananiambia nisihame na kunguni. Ikafika saa 2, nikamwambia sasa Mungu, nakwenda kuchoma hili godoro, maana nimeambiwa nisihame na nini na kunguni. Kwa ninaenda kulichoma hili godoro, nitalalia nini sijui. Hayo ndiyo yalikuwa maombi yangu saa 2 usiku. Niliyazungumza mpaka ikafika saa 3. Saa 4 nikatoka mle mlimani, nikashuka. Tayari godoro langu lilikuwa limeshahama kwenye vitanda kwa sababu tayari vimeingia, wapo wamekuja wanachuo wa mwaka wa kwanza na wameshagawana vitanda. Kwa godoro langu liko pembeni pale. Mizigo mingine nimeshaihamisha nikaipeleka kwenye kile chumba tulichokuwa tunatarajia kulala na mwenzangu. Nikabeba lile godoro nikalitoa pale chuoni, kulikuwa na kamlima kengine pembeni tena pale chuoni pale kwenye mabweni yalipojengwa tunapokuwa tunaishi. Nikalibeba lile godoro nikalipeleka chini yake pale. Alafu nikaingia jikoni, nikaenda nikachukua mkaa wa moto uliomaliza kupikiwa uliobaki mle, nikauzoa, nikaenda nikauweka katikati ya lile godoro, alafu nikalikunja kunja nikalifunika pale, likaanza kutoa moshi. Usiku saa 4, wengine wameshaingia kulala, wamebaki watu wachache kama watatu walikuwa pale nje. Tena namkumbuka alikuwa ni mchungaji wa Bujola, Paulo Salala, anapiga kagitaa kagaratoni. Wamebaki kama watu watatu pale nje wanapiga. Nikaliwasha moto kule, nikaondoka, nikarudi. Nikasema sasa leo hatua inayofuata ni ipi? Nikafika nikaweka kila kitu mle vizuri kwa mazingira yaliyopo, nikaingia, nikaenda nikaoga, nikamaliza kuoga, nikarudi, nikaenda darasani saa 5. Kwa sababu niende chumbani naenda kulala wapi? Nikaenda darasani. Nikafika darasani nikakaa kwenye dawati langu nikajiinamia hapo. Ilipofika saa 7 usingizi ukakubali, nikalala. Tena ukawa msingizi tu mtamu. Yaani Mungu akanipa tu kausingizi kamoja kakusahau hilo godoro langu la kafifi. Saa 11 hivi nikaamka, niko darasani.
Nikatoka nikaenda kuungana na wengine kule, nikanawa, nikaoga, nikatia tai, nikaja wapi? Darasani. Hakuna mtu aliyejua nimelala darasani, ila walijua kuwa godoro nimelichoma kwa sababu harufu ya kafifi ilitawala kwenye hilo eneo. Watu wakaona kwamba mnachoma makeshi, mnachoma nini, mnachoma nini? Wakagundua kwamba godoro nimelichoma, ila hawakujua nimelala wapi. Hata niliyekuwa naye kwenye chumba hakujua nimelala wapi, kwa sababu nimaliza kuoga nikatoka, hata sikumwambia nimeenda wapi. Utume. Moyoni kuna kitu ninatamani nikafanye kazi, niwaambie watu neno la nani? La Mungu. Nianze maisha ya kuishi kwenye kusudi la Mungu. Siku ya pili ikaisha kama alivyoziumba Mungu mbingu na nchi. Ikawa siku ya kwanza, ikawa siku ya pili, ikawa jioni, ikawa, unanielewa eh? Ulipoingia usiku, majira yalikuwa ni yale yale. Niliungana na mazoezi ya kwaya ya kuimba pale, tukaimba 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 mpaka saa 5 karibu na nusu hivi, tukatawanyika. Tulipotawanyika nikawa kama naenda chooni. Baada ya chooni nikachomoka nikaingia darasani. Nikaenda kwenye siti yangu pale darasani, ndipo nilipolala. Siku ya ngapi? Ya pili. Sina majibu kwamba nitapata wapi godoro la kuwa natandika kwenye kitanda changu. Hata box tu ningekutana hata na boxi, hata haya makubwa ya friji ningefurahi mno. Lakini hata huo muujiza sikuupata. Siku ya tatu baada ya mapumziko nikashtukia ninaitwa na mwalimu mmoja anaitwa Miss Bange, Mjerumani mmoja wa Australia mmoja wa Kizungu. Akaniambia unione ofisini, unione. Alikuwa ni mwalimu ambaye tulikuwa tunafanya naye shughuli za ufundishaji wa watoto na vitu vingine. Basi nikahisi tu sijafanya vizuri kazi yake yenyewe, na nikapanga mambo kwamba nitaenda kumwambiaje. Kulikuwa na tukazi kazi twa kuchora chora tu picha na nini, nikachora. Kabla ya huo muda sijaenda kumuona, nimesikiliza kipindi cha kwanza pale tunasoma huku na chola. Fanya hiyo kazi kwa kesho kwamba nimekamilika, maana nimeambiwa tuonane. Nimeenda kufika mre, swali likawa ndilo hilo la kwanza. Umemaliza kazi yangu? Nikasema ndio. Nimemaliza. Nikasema nimelijibu hilo swali. Ehe. Swali la pili akaniambia sasa kwa yeye twende kwangu ukanywe chai. Nikaona muujiza huo wa kwanza kwenda kunywa chai kwa mzungu. Nikaenda mpaka nikafika pale. Nilipofika pale kwa Miss Bange kulikuwa na paka mmoja mzuri sana, ametengenezewa eneo la kuishi na kulala. Lakini sehemu aliyokuwa na nyea ametengenezewa box moja nzuri sana kubwa, kuna mchanga mle ndani. Mimi nikawa nalimisi lile box kwamba ingetokea nikapata box la kuwa kama hili. Niko pale nikaletewa kwa chai na tu nani nani tu ajabu ajabu tu hivi. Nikanywa chai. Nilipomaliza pale kunywa chai nikamwambia sasa kwa hii twende hapa kwa nyumba aliyokuwa nalala Bochet. Nilipofika pale nikapewa funguo, tukafungua pale. Nikafikiri labda kuna kazi ninapewa. Nikaenda kufunguliwa chumba kimoja wapo. Nikaambiwa kwa hii utafanya usafi humu, huku utapaacha hivi kama palivyo na huku, lakini kwa ajili ya usalama wa hii nyumba utakuwa unalala hapa. Naona muujiza siku ya tatu ninahama bwenini naenda kulala kwenye nyumba ya Bochet.
Nyumba ya mzungu ina kitanda viwili, vyote vina magodoro. Mtihani wa kwanza ni kama nauona kwamba hapa sasa nimevuka, hapa nalala hapa nzio, godoro nishalichoma, basi Bwana ameniletea hapa. Sikumjibu neno lolote mzungu. Tukamaliza, akanipa funguo, nikamwambia asante, nikarudi. Nimekaa vipindi vilivyoendelea vya masomo, nina muujiza ila sitaki kumwambia mtu, ila nina nini? Nina muujiza. Wakati wa chakula cha mchana sikuenda kula, nikarudi kwenye kale kamlima, nikaenda kumwambia Bwana asante, ninakushukuru Mungu kuniondolea aibu. Baada ya kutoka kwenye godoro la kafifi unanipa eneo la kuishi. Mungu, ninakuona kwa mazingira ya ajabu. Naanza kumuona Mungu kwa mazingira ya ajabu. Sikula chakula cha mchana, muda uliniishia. Ninamshukuru Mungu. Ikafika jioni, tukaenda kula chakula, nikabeba mizigo yangu. Nilipofika sikuifikishia chumbani, niliifikishia sebuleni. Nikanyosha usiku huo yote kuhakikisha kwamba namaliza, hakuna kunguni anayebaki. Ninaporudi kwenye chumba cha mzungu sina nini, kunguni sebuleni pale tena, nakakunyoshea kapo pasi ya umeme. Kwa mara ya kwanza niko pale nanyosha, kunyosha kila mahali napitisha. Nikamaliza, nikaziweka hapo. Sikuenda na chochote kwenye kile chumba, nilala karibu wiki nzima, vitu vyangu vinakaaga sebuleni kwanza. Nalala huko. Kuna neti huku nilikuwa nalala, hata neti sina. Huku kuna neti. Wiki imeisha ndo nikaulizwa na wale jamaa zangu kwamba ndugu, siku hizi unaenda wapi? Kamwambia nimeulamba, nalala kwenye nyumba ya Bosheti. Hiyo siku ikawa sherehe, siku hiyo ikawa sherehe bwenini. Siku hiyo jamaa akaamua, alipoisikia hiyo stukendo, akaamua kwenda kuihubiri bwenini. Anazungumzia habari ya muujiza, mtu mmoja kahama kutoka kwenye godoro la kafifi mpaka kwenda kulala kwenye nyumba ya mzungu. Nani anamjua? Akatunga wimbo na gitara garatoni. Tukaanza kuimba, yani tunaona raha. Ninyi bwana, ninyi endeleeni tu kutenda dhambi. Wengine Yesu ametutoa mbali. Naona wivu kumfanyia Mungu dhambi, maana sijui kama anaweza akanisamehe. Ninakuwa na mashaka kwa sababu amenifanyia mazuri mengi mno. Maisha ya utume. Kipengele cha 4 kinazungumzia mission, utume, kuishi kwa kusudi kuu. Kuelewa mission ya Mungu maana yake kulielewa wazo la Mungu. Mungu anawaza nini kwenye maisha yako? Mungu hatupi wokovu bure. Mungu anapokupatia wokovu lazima uelewe huo wokovu ameuweka kwako kwa mazingira gani. Kwa ni lazima uelewe mission ya Mungu juu yako. Mission ya Mungu imejaa upendo usio wa kawaida. Na Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ila kila mtu amwaminie asifanye nini? Asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele.
Ni lazima kujua misheni, ni kujua moyo wa Mungu unawaza nini. Mungu anawaza nini? Kubeba utume sio kitu rahisi kama tunavyofikiria. Mtu mwingine akikuona unaendesha vanigadi anavutiwa, lakini hawezi kujua hata unapomsimulia mtu kwamba nilienda chuoni na godoro la kafifi, watu hawaamini, wanaona kama mchongo, lakini ndio maisha niliyoyaishi. Maajabu makubwa. Mwinjilisti, nimetua chuoni nikiwa na suruali hizi tatu. Suruali ya nne niliipata chuoni kwa mtu mmoja aliyekuwa chuoni hajui kupika. Ilipopika zamu yake tukaelewana naye hana hera, akanipa suruali. Nilipojaribu kuivaa ikawa kubwa kidogo, nikaitengenezea manuva, nikaikata kwa wembe mimi mwenyewe hapa, nikakata kwa wembe halafu nikaishonea kwa ndani, na hapa nikaikata na wembe nikaishonea kwa ndani, ikakubali. Nimeipikia zamu ya kupika asubuhi na jioni, akanipa suruali, nikawa na suruali ngapi? 4. Tumeendaenda akapatwa mtu zamu, siku hiyo tunakula wali, hajui kupika wali. Na bwenini tuliokuwa tunajua kupika wali tulikuwa wawili tu, mimi na mzee mmoja alikuwa mpishi wa Wahindi. Mzee hakuwepo hiyo siku, ikabidi aje anitafute. Mpiko mmoja wa jioni wa wali, nikalipwa shati, mwanaume huyo. Nikapika wali jioni, wali ukaiva. Unaelewa hiyo? Wali ukaiva kilo 12 zikaiva kwenye sufuria. Jamaa akanipa shati, nikaipigilia. Maisha ndo yanaenda yanabadilika hivyo mdogo mdogo. Nimemaliza mwaka nina nguo za kupika chakula bwenini, unalipwa nguo. Naning'iniza tai. Nilikuwa na tai moja tu nyekundu. Mtu mmoja akanipa zamu yake, nikampasulia kuni za kutosha kupikia, akanipatia tai tatu. Tai. Na mimi nikapata tai za kubadilisha. Mwinjilisti, ni lazima uelewe moyo wa Mungu unawaza nini. Lakini ni lazima ujue ya kwamba Yesu ndiye mfano wa hiyo kazi ya utume. Yesu ndiye mfano. Watakatifu, Yesu ndiye mfano. Nisomee Yohana 20 mstari wa 21. Yesu ndiye mfano wetu sisi. Hatupasi kutazama kwa mtu mwingine. Tulisoma hiyo. Lazima, hatupasi kutazama sehemu nyingine. Lazima tumtazame yeye aliyeanzisha na atakayetimiza. Yohana 20:21 inasemaje?
Yohana 20:21 inasema hivi: Basi Yesu akawaambia tena,
Ndiyo. Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi,
Kama Baba alivyomtuma Yesu, mimi nami ninawatuma.
mimi nami nawapeleka ninyi.
Uliyemwamini aliyeko moyoni mwako alitumwa. Ndiyo maana na wewe anakutuma. Nitume Baba, nitume, nami Bwana nitaenda, nitume. Unakubali kutumwa.
Hatuna mfano mwingine watakatifu. Achana na hiyo unayoiangalizia, achana nayo. Mfano ni yule tuliyemwamini aliyeko kwenye maisha yetu, alitumwa na Bwana na sisi akafanya nini? Akatutuma. Kwa tunauangalia mfano. Tunapoelewa moyo wa Mungu unavyowaza, tunapoelewa matamanio ya Mungu, tunavyoelewa Mungu anavyotaka juu ya masuala ya wokovu aliyotupatia, ni lazima tuangalizie kwa Yesu ambaye ndiye mfano wetu. Na watakatifu, mission inaanzia pale ulipo. Bwana asifiwe. Mimi wakati kabla sijaenda chuoni, kwenye familia niliyokuwa naishi nyumbani pale, wakati ninaenda niliacha wadogo zangu watatu wameamini. Waliamini kwa kuhubiriwa na mimi. Bwana asifiwe. Waliamini kwa kuhubiriwa na nani? Na mimi. Watakatifu, mission inaanzia mahali pale ulipo. Sio lazima uende Manyara. Mission inaanzia mahali ulipo. Si unanielewa vizuri? Tunahitaji kuvuka, tunahitaji kutembea kwenda sehemu mbalimbali, lakini wokovu unapoingia kwenye maisha yako ni lazima uanze na familia yenu, uanze na familia yako, uanze na majirani zako, uanze na watu wa kanisani kwako, uanze na watu mbalimbali wanaokuzunguka kwenye makazi yako. Anza na watu walio karibu na wewe, anza na watu walioko kwako. Acha mawazo ya kufikiria kwenda mbali kwanza. Anza na maeneo yako yanayokuzunguka. Anza na eneo lako, ndipo uende. Mzigo unaanza kuubebea nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini haitoshi. Mission inaenea kwa kupitia utii. Kadiri wewe unavyokuwa mtii kumkubali na kumsikiliza huyo uliyemwamini, ndivyo ambavyo utii wako unawavutia watu wengine, nao wanakuwa tayari kumtii Kristo, nao wanakuwa tayari kumwamini Yesu, nao wanakuwa tayari kuupokea wokovu, nao wanakuwa tayari kuliona na kulitambua wazo la Mungu. Wanakubaliana. Watakatifu, mission lazima huenea kupitia utii, watu kukubali, watu kuelewa. Wengine wanafanya mission kwa sababu ya fashion, maana unajikuta huko kwenye grupu linafanya mission na wewe unaingia unafurahia. Lakini mfano wa mission unazaliwa kutoka moyoni. Mimi niko radhi nifanye hata kama familia yangu haitanifuata, haina shida. Kwa nini? Kwa sababu kile ninachokifanya kimezaliwa, kiko moyoni, ninafuata utii wake. Na mtu anapoelewa, anapofahamu, anapojua, na yeye ni lazima aitii Injili, akubaliane na hayo maisha na aanze kutembea pamoja na mimi katika mazingira. Kwa mission, utume, maana yake ni kujitoa kwa imani, kuwa tayari kumshuhudia Kristo mahali ulipo. Lakini bado vivyo hivyo unapata nafasi ya kutembea kwenda sehemu mbalimbali kuwaeleza watu wengine habari za nani? Za Yesu Kristo, kuwaeleza watu wengine mifano na mambo ya wokovu, kuwaambia. Ndio maana unawaona ukienda sokoni mru unakuta mtu amefunga kaspika, anawaambia jameni, Bwana anawahitaji, acheni kutenda dhambi, mkubali Yesu Kristo. Ipo siku kuna hukumu, ipo siku mtalia, ipo siku mtapata shida, ipo siku Bwana atawaamuru. Mtu ni kama anapiga kelele, kama hana kazi, kama ni kichaa. Mkumbuka mama mmoja japo amekufa, alikuwa akitia wivu sana moyoni mwangu nikiwa nasoma chuoni.
Ilikuwa unapovuka kwenda Mwanza pale Kamanga Custom, yule mama alikuwa akiuza pale matunda. Mama yule alikuwa akiuza matunda wakati mpo. Kikifika kipindi cha feri imefika inataka kuvuka, watu wanajaa. Huyu mama aliweka sinia la ndizi au sinia la machungwa, akaliweka. Halafu akajifunga kipwepwe mahali pale. Muda watu wanakatisha, wanakata tiketi ya kuvuka, yeye anaacha kuuza machungwa, anaanza kuwahubiri watu, anawaambia watu habari za Yesu. Huo muda hamjui kama mtafika salama, hamjui kama mtavuka vema, hamjui ni lazima utengeneze maisha. Ilikuwa ni kila siku unavuka, unamkuta yule mama anaacha biashara, anaanza kuwaambia watu mpaka feri inaondoka, ndo anarudi tena kubeba ndizi au machungwa yake. Wakati mwingine anahubiri, watu wengine walikuwa wakimtukana tu. Nakumbuka siku moja tukio moja lilitokea mahali pale, yule mama wakati anahubiri, kijana mmoja akafika pale, anamwambia apishe. Mama yuko tu kwenye kuhubiri, hajali, na alipokuwa akizungumza maneno ya kikolea mpaka anafumba macho, anawaeleza watu neno la Mungu. Akapita kijana mmoja, anamuona ni kama anamzuia, mara anapotaka kupita alikuwa anakimbia kufata mzigo ameusahau. Anatoka kutoka kwenye feri anakuja kupita, anakimbia. Akamwambia yule mama, akamwambia wewe toka hapa, nenda ukaolewe. Anapita, anakimbia, anaenda, mama anahubiri. Dakika chache tunazungumza, aliyekuwa anakimbilia mzigo pale posta pale katikati pale, anakimbia kanisa la Anglikana, kuna kabarabara kanatokezea hivi, akakutana na gari linatoka kuna lenyewe linawahi. Wakakutana wote wanawahi, huyu anawahi mzigo, huyu anawahi feri. Huku mhubiri amemwambia nenda ukaolewe. Misheni inaenea kupitia na utii. Watu wanapoitii Injili, watu wanapomtii Mungu, watu wanapomtii Roho Mtakatifu, watu wanapomtii Bwana, wanaupokea wokovu kwenye maisha yao. Neema ya Mungu inakaa. Lakini pia mission, utume huchochewa na ibada. Ibada huwa zinachochea utume. Ibada huwa zinachochea utume. Nisomee Isaya 6 mstari wa 8. Ibada huwa zinachochea utume. Na ndio maana tunatamani tuwe na ibada ambazo zinazungumza na kuchochea utume.
Isaya 6 mstari wa 8 nasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana
Unasemaje? Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nitume nani?
akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda
Naye ni nani atakaye kwenda?
kwa ajili yetu?
Sauti hii mara nyingi huwa inatokea watu wanapokuwa wanafanya ibada. Watu wanapokuwa wanafanya ibada, Mungu huwa anatuma maneno haya yanatokea. Nisomee Matendo ya Mitume 13. Nisomee Matendo ya Mitume 13.
Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari.
Anza na mstari wa kwanza.
Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii
Na huko Antiokia, katika kanisa, kwenye lile kanisa kulikuweko na manabii na walimu.
na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkrene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada
Walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada.
na kufunga,
Sikiliza hapo.
Moja ya vitu ambavyo shetani anatuzuia watu ni kutokuwa makini kwenye ibada. Sisi ibada zetu huwa mara nyingi ni za rasharasha, ni za kutimiza. Mtu anaweza kuja ibada inaanza saa 12:30, mtu anaweza akaja hata saa 2, mtu anaweza akaja muda wowote kwenye ibada. Yaani hawezi kujali, hawezi kuona kinachotakiwa kuwepo. Kwa nini? Hajui yale yanayozaliwa kwenye ibada. Kwa anaweza kuja kwenye muda wowote anaouona, wowote. Lakini hawa watu wakiwa kwenye ibada, yaone mambo ambavyo yanafanyika, uone utume unavyozaliwa, utume unavyochochewa.
Roho Mtakatifu akasema,
Roho Mtakatifu akasema wakiwa kwenye ibada. Roho Mtakatifu akasema hawakuwa sokoni, hawakuwa nyumbani, hawakuwa barabarani, hawakuwa safarini, wako kwenye ibada.
nitengeni Sauli na Barnaba
Akasema nitengeeni Sauli na Barnaba. Wanaotajwa ni miongoni mwa watu walioko kwenye ibada. Leo mnajua mimi wakati mwingine ninashangaa sana. Unakuta kwa mfano kama sasa hivi ulivyopenga muda, umekuja asubuhi hapa, una maombi na vitu vingine vinavyoendelea. Mtu mwingine aliye kwenye mambo yake, ukikutana naye ndiye anakushauri juu ya huduma. Unajua huwa nashangaa sana hivi. Yaani Roho Mtakatifu aache kuja kanisani hapa tunapoomba, aje akutokee sokoni. Unajua kuna vitu vingine huwa ni dharau inapita kiasi. Ndio anaanza tena na mahubiri yake yanakuwa matamu mpaka unasahau na ulioyafanya kukaa hapa huu muda. Mtakatifu, ibada inachochea utume. Endelea hapo tumalize.
Nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Ndio
Ndipo wakiisha kufunga na kuomba,
walipomaliza kufunga na kuomba,
wakaweka mikono yao juu yao,
wakawawekea mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
wakawaacha waende zao.
Moyoni mwao wamemtii Mungu, wametii agizo kuu, wamekubaliana na mission. Moyoni wokovu wao wanaamua kuenda kuutangaza kwa watu wengine. Wakaanza safari, wakawaacha. Ukisoma kuendelea utawaona maeneo walioyapita, maeneo walioenda, walienda kufungua makanisa, walienda kufanya huduma, walienda kukutana na watu mbalimbali. Jameni, ibada. Mission huchochewa na ibada. Kadiri tunavyomjua Mungu zaidi, ndivyo tunavyozidi kumtamani zaidi na kumshuhudia kwa watu wengine habari zake. Ibada ya kumwabudu, misheni inaunganishwa karibu sana. Tunapopata uzoefu, upendo wake, uwepo wa Mungu katika maisha unafanya mabadiliko makubwa kwenye maisha yetu. Na mara nyingi tunapata nafasi ya kujazwa kusudi la furaha. Hii ndiyo inayotokea na tunaiona katika Isaya. Isaya, ibada inatengeneza kitu kwenye maisha yake, na anafika mahali anakuwa radhi kukubali kutumwa, kutumika, kufanya kazi. Ibada inazaa misheni. Tunapopokea mbele za Mungu, anatupatia kwa ujasiri hamasa ya kuweza kuwafikia wengine. Kama unataka kukua katika misheni, anza kukua katika kumwabudu Mungu. Anza kufanya kazi pamoja na Bwana kwenye maisha yako. Iruhusu nuru ya Kristo iangaze juu yako, ili jamii na watu wanaokuzunguka waweze kufahamu na kuyaona yale ambayo Mungu ameyatengeneza kwenye maisha yako. Ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri uruhusu mwongozo wa maisha yaliyo na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Lazima uruhusu mwongozo wa kuishi katika kusudi kuu, yani kusudi la mission kwenye maisha yako. Lakini pili, fahamu wito wako. Tambua kuwa umeitwa na Mungu. Umeitwa kufanya nini? Lazima utambue wito wa kipekee ambao Mungu amekuita. Nisomee Yeremia 1 Mstari wa 5. Lazima utambue wito. Jua, acha kukwazwa na mtu mwingine, acha kuzuiliwa na mtu mwingine. Tambua kile kilichomo moyoni mwako. Mungu ameweka nini kwenye maisha yako? Nisomee Yeremia 1:5, inasemaje?
Nasema hivi, kabla sijakuumba katika tumbo
Inasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako, Mungu alinifahamu.
nalikujua, na kabla hujatoka tumboni
Kabla haujatoka tumboni, Mungu alikutakasa.
nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Waache wakae vikao wa kujadili. Wanamjadili mtu ambaye alichaguliwa sio kwa kikao. Bwana asifiwe. Waache wapange mipango yao. Wanampangia mtu mipango ambaye Mungu alimtengeneza bado akiwa wapi? Tumboni. Mama, unakanyonyesha hako katoto, umekanyonyesha bila kujua. Si unanielewa eh? Umekanyonyesha lakini ulikuwa hujui. Haukufahamu kwamba nanyonyesha mtu wa aina gani. Kumbe ulikuwa unanyonyesha mchungaji. Kumbe ulikuwa unanyonyesha askofu. Kumbe ulikuwa unanyonyesha mtume. Eh? Kwa Mungu amekuita tangu mapema. Tambua wito wako. Tambua. Amua kuishi kwa kusudi. Amua. Acha kusukumwa. Acha kulazimishwa. Amua mwenyewe. Usinibane bane shetani, nimeamua mwenyewe. Usinibane bane shetani, nimeamua. Oh, usinibane bane shetani, nimeamua mwenyewe. Usinibane bane shetani, nimeamua. Oh, nimeamua. Yeah. Nimeamua. Oh, nimeamua. Nimeamua. Hakuna sababu, fanya maamuzi mwenyewe. Hauhitaji vikao, hauhitaji kauli za watu. Fanya maamuzi ya kuishi kwa kusudi. Ruhusu siku ipite, usiruhusu siku ipite bila kutambua kuwa maisha yako yana maana kwa kazi ya Mungu, kwa tendo lako unaloweza kufanya kama mbegu ya tumaini. Tengeneza kama vile ambavyo Mordekai alisimama kwa nafasi yake na akawafanya Israeli waliokusudiwa na Naamani kuuawa wakapona. Akamwendea akamwambia mpwa wake Esther, akamwambia Esther, kusudio letu la walaka tunauawa, na wewe ni Myahudi, hautabaki pamoja na kwamba uko kwenye mfalme. Lazima ufikirie, chukua hatua, na hata usipofanya Mungu atatengeneza njia nyingine atakayowaokoa Waisraeli. Ndipo Wayahudi wakakubaliana. Esther akamwambia, nimekubali mjomba, naomba sasa twende mbele za Bwana tufunge siku tatu, tufunge siku tatu, nami nitaenda kinyume cha utaratibu wa mfalme. Mzigo, kitu kinakaa moyoni, lazima uliweke hilo kusudi, litamani unapotembea, unaposimama, unapofanya kwa mazingira yanayowezekana. Nisomee Esther 4. Nisomee Esther 4. Esther 4 mstari wa 14. Mstari wa 14. Unasemaje? Esther 4 mstari wa 14.
Neno la Mungu inasema, kwa maana wewe ukinyamaza
Linasemaje? Wewe ukinyamaza,
kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine.
wewe ukinyamaza, ukinyamaza wewe. Ndio maana kuna mamtu huwa mtaki kuyahubiri, alafu unashangaa limekuja kanisani lenyewe lilishahubiriwa huko. Wewe ulishakataa kulihubiri, unashtukia tu linakuja, Bwana asifiwe, nimekuja kumwamini Yesu, kwa mpaka unashangaa kwamba unahama hilo kanisa. Ukinyamaza usifikiri ujumbe umepotea. Mungu atamuinua mtu mwingine. Kwa ni lazima kukubali, amua, Kuishi kwa kusudi la Mungu. Amua kuishi kwa kusudi la Mungu. Amka uishi katika dhamira ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako. Watakatifu, nia ya kumtumikia Mungu ni popote. Nia ya kumtumikia Mungu ni wapi? Ni popote. Mara nyingi unapopata wito wa kutumika kwa kushinikizwa au kwa kuona vitu vingine, ni lazima utachagua maeneo ya kufanya kazi. Lakini kwa mtu ambaye nia ya utumishi wa Mungu imezaliwa na utii moyoni mwake, mtu huyu anafanya kazi mahali popote, tena bila kujali faida. Ndio maana unawaona watu wanaamua kwenda kufanya kazi, anapiga vibarua huku anahubiri, anafanya vibarua huku anafanya nini? Anahubiri. Anafanya vibarua huku anafanya nini? Anahubiri. Anafanya vibarua huku anahubiri. Na mwisho baadaye unaona maisha yanaenda. Jana nilikuambia ya kwamba kuna wakati, juzi nilisema kwamba kuna wakati unalazimika kumtumikia Mungu kwa gharama zako mwenyewe. Wale unaowatumikia hawakuhudumii, wewe ndiye unawahudumia. Lakini inafika wakati unatumika, unaweza ukavutiwa na utumishi wa mtu ambaye amefika kwenye kiwango cha utumishi ambao wala anaowatumikia wanamhudumia. Kumbe alianzia kwenye utumishi wa watu ambao alipaswa kujihudumia na kuwahudumia. Unaenda kukutana nao. Ndio maana huwa tunaona watu unasikia amehama, amekimbiako, anatoroka. Kwa nini? Alitarajia atakuta sadaka. Sasa badala yake akakuta kazi ya kutafuta watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nia ya kumtumikia Mungu ni popote. Uwanja wa misheni, madhabahu sio madhabahuni tu. Kazi hii unaweza ukaifanya kazini, unaweza ukaifanya shuleni, unaweza ukaifanya sokoni, unaweza ukaifanya nyumbani, unaiweza kuifanya mahali popote ambapo nafasi ya Mungu inakamilishwa na kusudi la Mungu linasimama. Ukisoma Wakolosai 3:23 utaiona namna ambavyo inakuambia kwamba lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo wote, kama kwa Bwana. Kwa hiyo mahali popote panakuwa madhabahu ya utumishi. Mahali popote madamu kuna watu, panapaswa kusimama mahali pale na kuwaeleza watu utumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Acha nuru yako iangaze. Ruhusu nuru yako iangaze. Ndio maana nikawaambia watakatifu, hakuna sababu ya kukaakaa mnafukuzana fukuzana na dhambi. Achana nazo. Ruhusu nuru yako ifanye nini? Iangaze. Unajua wakati mwingine tunaishi na maisha yale ya kutiwa, ya kuambiwa na watu. Malaya sema. Yaani ukikosa watu wa kukuambia kwamba kwa kweli unaimbaka vizuri, yani unakuwa hauna amani. Unaona eh? Yaani hata kama ukihubiri alafu ukakosa watu kwamba yani kwa kweli leo yani umeleta neno zuri, yani kwa kweli Mungu akubariki. Ukikosa tu mtu tu namna hiyo, yani unahisi ni kama haujafanya nini? Haujahubiri. Yani ni kama unajisikia vile hauja. Watakatifu, iache nuru yako ifanye nini? Iangaze. Changamoto tu ni moja kwamba wenye dhambi walihamia kanisani, kwa hiyo wanatiana moyo. Mwenye dhambi anamtia moyo mwenye dhambi mwenzie. Hakuna mwenye haki mbele za nani? Za Bwana. Wote tumepungukiwa na utukufu wa nani? Wenye dhambi wanatiana moyo na wana mwenye dhambi mwenzie wapi? Kanisani. Tunaambiwa iache nuru. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana imefanya nini? Imekuijiria. Si unaelewa? Ruhusu nuru ya Bwana, ruhusu. Ruhusu. Kuna kipindi kulikuwa na shughuli ya Bukurwa, wasungusungu, mnaujua Bukurwa eti?
Sasa walikuwa wanatemiwa, wanakusanywa vijana. Sasa kukawa na sentensi ya kuomba kwa mtemi kwamba nilikuwaka na kafursa yako ka kuomba kwa mtemi kwamba mtemi, mimi wa Kristo wangu usiwavurishe kifua wazi, wapatie uniformu wavae. Umenielewa eh? Wapatie uniformu wavae, kama ni t-shirt, kama ni nini wavae ili waonekane, lakini kuwavurisha uchi hapana. Mtemi akanielewa. Sasa nikapeleka majina sasa ya Wakristo wangu kati ya vijana walioenda wapi, walioitwa. Mtemi alipokwenda kuyasoma yale majina, majina mengine mtemi aliyakataa. Akasema kwamba mtumishi, bange bise bate bako. Umenielewa eh? Kumbe kuna wengine ni vijana wanapiga tumbaku wanafanya nini, lakini kanisani wanaimba. Tunanielewa eh? Kanisani wanafanya nini? Wanaimba, lakini ni wavuta tumbaku. Walivulishwa shati kwamba yani hawa sawa, mkalete mje mmevaa t-shirt za nyekundu, lakini hawa ni wenzetu, vua shati. Wakavulishwa mashati. Watakatifu, acha nuru yako ifanye nini? Iangaze, iache iangaze, acha kuifunika, iache ifanye nini? Iangaze. Acha nuru yako iangaze. Acha nuru yako iangaze. Mission iweze kuwafikia watu. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wako. Zaidi, zaidi, zaidi.
Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Bwana Yesu apewe.